Ambayo huongezewa kwenye mzizi wa neno kuleta maana. Ni mofimu ambayo huongezewa kwenye mzizi wa neno. Kiambishi ni mofimu ambayo huongezewa kwenye mzizi wa neno ili kulipa neno hilo maana. Naongezewa kwenye mzizi wa neno. Mofimu ambayo huongezewa kwenye mzizi wa neno ili kulipa neno hilo maana. Kwa hivyo lazima pawepo na mzizi ndio ongezee nini? Kiambishi. Si ni sawa? Kwa hivyo kuna aina mbili za viambishi, kuna aina mbili za viambishi. Kuna viambishi awali na viambishi tamati. Viambishi awali na viambishi tamati. Viambishi awali na viambishi tamati. Na tuanze kwa viambishi awali. Viambishi awali ni mofimu zinazowekwa kabla ya mzizi wa neno. Ni mofimu zinazowekwa kabla ya mzizi wa neno. Kwa hivyo mofimu hizi zinawekwa kabla ya mzizi wa neno ili kupata maana. Ili kupata maana, ili kupata maana. Aya, andika neno hapo anacheza. Andika neno anacheza. Umeandika neno anacheza. Tunyambue lile neno anacheza, anachezea. Andika hapo anachezea. Chezewa. Andika zikitirika chini. Chezesha. Chezeshea. Sehemu ambayo haigeuki pale ukiangalia ni chez, si ndio? Kwa hivyo andika pale mzizi ni chez. Neno, kumbuka neno letu pale ni anacheza, si ndio? Kwa hivyo viambishi awali ni ana, ana. Viambishi awali ni ana. A peke yake na na peke yake. A peke yake na na peke yake. A peke yake na na peke yake. A peke yake pale inaonyesha ngeli. Si a inaonyesha ngeli? Na ni wakati. Na inaonyesha wakati. Na chez ni mzizi. Chez ni mzizi. Kisha a ni kishio. Tuko pamoja? Rudi mahali ulikuwa umeandika majukumu ya viambishi awali. Majukumu ni kazi. Weka kwa mabano kazi. Viambishi ya awali vina kazi gani? Utakuwa unapewa neno katika mtihani kisha unaambiwa uonyeshe viambishi. Ukiambiwa ainisha, kuna wakati utaambiwa ainisha, utaainisha kila mofimu peke yake. Ukiambiwa onyesha viambishi awali na viambishi tamati, onyesha viambishi, unaonyesha viambishi awali, mzizi na viambishi tamati. Kwa hivyo kwanza tuwe pale katika majukumu. Kwa hivyo viambishi awali hufanya kazi gani? Viambishi awali kwanza majukumu yake ni ngapi? 9. Si tumeandika 9? Kwanza viambishi awali huonyesha umoja na wingi. Kwa mfano neno mkogojo, wingi ni nini?
Mikogojo. Jino wingi ni? Kwa hivyo wakati unaandika mkogojo pale ile ma, au katika mkogojo ile mi, au jino katika ji au meno, utaandika pale chini inawakilisha umoja. Umoja na wingi. Pia kazi nyingine ya viambishi awali ni kuonyesha ngeli. Na ili kuonyesha ngeli lazima nomino ambayo umepewa utungie nini? Sentensi. Na sentensi hiyo lazima unakumbuka, lazima iwe na kitenzi. Kwa sababu sehemu ya kwanza ya kitenzi ndio inaweza kukuonyesha ngeli ya neno hilo. Uwanja mwingine umechimbwa, nyanja zingine zimechimbwa. Si unaona ile u inaonyesha nini? Inaonyesha ngeli. Ile u katika umechimbwa inaonyesha ngeli. Zimechimbwa, ile zi inaonyesha nini? Ngeli. Si ni sawa? Haya, twende nyumba nyingine imejengwa. Unaona katika kitenzi imejengwa, unaona ile i? Aha, inaonyesha nini? Ngeli. Nyumba nyingine zimejengwa, ile zi inaonyesha nini? Ngeli. Pia kuna kuonyesha ukubwa na udogo. Mbwa, wingi wa mbwa ni nini? Kikapu, wingi wa kikapu ni? Mbwa, wingi wa mbwa ni mbwa. Mko wapi? Mnanidanganya. Kikapu, wingi wa kikapu ni vikapu. Wewe.
Sasa ulisema tukiandika ukubwa tunaongeza G.
Na sasa sijauliza ukubwa, si nimeuliza wingi. Nimesema ukubwa. Nimesema ukubwa kama nimesema wingi? Wingi. Hey, nimesema wingi. Na nyinyi mnasoma kitabu tu, hata hamsikilizi. Hamsikilizi. Mnaangalia tu mahali mliifanya. Na wengine wanaandika, sijui kwa nini wanaandika na tunaangalia ile kazi tuliandika. Sijakwambia uandike hiyo. Si ndio? Tunaangalia mahali tuliandika. Kwa hivyo mbwa ni mbwa, kikapu ni vikapu. Si ni sawa? Wingi. Sasa ndio mbwa iwe nini? Ukubwa wake ni jibwa, udogo wake ni kijibwa. Si unakumbuka nilikufunza ukubwa kisha nikakwambia unageuza neno katika ukubwa kisha unapachika tu ki ndio iwe katika nini? Udogo. Nilikufunza hivyo. Sasa kikapu, jikapu, wingi kijikapu. Sasa ukubwa na udogo unawakilishwa na ile g na nini? Ki. Unominishaji. Unominishaji ni pale ambapo neno linakuwa katika kitenzi, neno samani. Neno linakuwa ni kitenzi. Unominishaji ni pale neno ni kitenzi lakini unataka kuligeuza liwe nini? Nomino. Si unaelewa? Kwa hivyo neno ni kitenzi kisha unataka kugeuza kitenzi hicho kiwe nini? Nomino. Ile harakati ya kugeuza kitenzi kiwe nomino unaita nini? Unominishaji. Unaona pale? Ongoza, ukifanya igeuke iwe nomino unasema kuna kuongoza au unamuita nani? Kiongozi. Ukipewa ile kuongoza, ile ku inakuwa ni unominishaji. Kiongozi, ile ki inakuwa ni nini? Unominishaji. Penda, ukigeuza penda si ni kitenzi? Ni kupenda mtu, ni penda. Ni penda ni kitenzi kiwa peke yake. Upendo si ni nomino? Ile u peke yake pale inaonyesha ni nomino, ni unominishaji. Kupenda pia ni kitenzi, kupenda ni nomino kitenzi jina. Ile kuu inaonyesha hali ya unominishaji. Umegeuza neno penda likawa nini? Kupenda. Ile kuu. Naona watu wananiangalia, hata sijui kama niko peke yangu ama nini. Lazima tusome mambo haya. Nakwambia kila mtihani ukifanya kidato cha nne lazima kuna kuainisha. KCSE lazima kuna kuainisha. Afadhali usikilize. Hey. Acha nifike hapo. Unajua kwa nini nafika pale? Nitakuja.